Sasa hivi kilichoumbwa kinaweza kufanana na aliyekiumba, au aliyeumbwa anaweza kufanana na aliyemfinyanga? Mwanamke akili ikafungwa tayari, akalipoona ule mti wafaa kwa chakula, ijapokuwa wanadamu wanageuza kwamba mwanamke yule alifanya mapenzi na nyoka. Si kweli, huyo mtu amepotoka, ni mwongo. Alisema alipoona ule mti wafaa kwa chakula, alitoa yale matunda akala, akampelekea na mmewe. Mmewe alijaribu kukimbia kimbia, akasema na siwezi mimi kula kwa sababu Mungu alishakukatalia. Mwanamke akalia machozi. Mara nyingi wakina mama wakilia machozi, mwanamume hata kama una jeuri unanyosha mkono. Hana fimbo, ni machozi. Hata mwanamume ulikuwa mkali kimya, hata mwanamke amelia, ngoja na mimi nile, kumbe anaenda kujimaliza. Walipokula wakafunguliwa macho, wakajikuta wako uchi wote. Hivi wote mngekuwa mvae, tungekuwa kama nini? Kama ng'ombe. Leo kwa sababu ya shetani amesababisha ulimwengu tunakoelekea tunaenda kuwa kama wanyama. Angalia kwenye mtandao, unakuta wanawake wanaume wanatembea wako uchi, kitu ambacho kwenye maandiko matakatifu sio kweli. Mungu ameshatuweka tuvae. Wakati ule Biblia inasema wakamkosea Mungu, akawafukuza kwenye bustani ya Edeni. Baraka za mwanzo wakawa wamezikosa. Kwa huruma huruma tu, ngoja tuwavike ngozi wavae. Wakapata ngozi, mavazi ya ngozi, wameshajishonea mavazi ya ovyo ovyo. Biblia inasema mstari wa 6, mwanamke alipoona ule mti wafaa. Mara nyingi huwaga kuna vitu tunaviona vinafaa, lakini mwisho wake vinatuletea madhara. Kazi ya shetani. Adui anajua unasafiri kwenda mbinguni na kiti chako kipo mbinguni na jina lako limeandikwa mbinguni. Jitihada alionayo usifike. Lakini naomba nikwambie mpendwa, unisikilize kwa makini. Ya ipo siku tutamwona Bwana ana kwa ana. Haleluya, haleluya. Waimbaji, Bwana wabariki, mmenibariki sana. Kwenye vikwazo ndo kuna safari. Biblia inasema yule mwanamke akasababisha na mume wake aanguke. Mungu akachukia, akasema, Adamu, nilikuonya usile matunda yake, mbona umekula? Sasa kuanzia sasa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, michongoma na miiba itakuzalia wewe, na ardhi hii utakula kwa shida. Ndio maana wanaume kila siku ni mateso. Usipotafuta mwanaume utakaa mtu wa maajabu sana kwenye hii dunia. Tulishaambiwa tangu mwanzo utakula kwa shida. Ndio maana mwanaume unahangaika ili familia iweze kufanikiwa. Mwanaume kichwa kifanye kazi. Mwanamke utazaa kwa shida, beba mimba mpaka unapinda mgongo, unatembea umeshakata tamaa. Ni kwa sababu Eva alisema ule mti wafaa kwa chakula. Leo mwanamke akibeba mimba anashika roho mkononi. Kule shetani alipokosesha akaona hawa watu wataishi kwa shida, kwa mateso. Mwanamke azae hovyo hovyo, ahangaike. Lakini nataka nikwambie, ukiwa umempokea Yesu, hata uzazi wako, hata kama hujabeba mimba, na kile kinachouma huwaga kinafungwa. Jamani, haleluya, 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 kina mama. Biblia inasema wakamkosea Mungu. Baada ya kumkosea Mungu, madhara yaliyotokea, watoto wakaanza kwanza wao wenyewe za kulaumiana. Mwanamke uliyenipa ndiye amenidanganya, nawe mwanamke nyoka ndiye amenidanganya. Ndio maana lawama haziishi ndani ya watu. Ameishi mke na mume, kila siku ni kulaumiana. Tunda Shetani ni adui, sio adui? Biblia inasema shetani hakuridhika, aliendelea kumfuatilia mwanadamu. Tunaposoma Biblia, Mungu akaweka amri, hakuna watoto wa ahadi, watoto watakaozaliwa baada ya Habili kufa wasiolewe na watoto wa Kaini. Wakati huo mvua haikuwepo, sehemu zote ilikuwa ni umande, hakuna cha mvua, mvua haijawahi kunyesha. Sasa wanawake wakaanza kuona ni vizuri nizae na hili vipande la baba, hili linaweza kuzaa mwanamume mkubwa. Kuna tatizo ambalo linakuwepo, ni mwiko. Mungu amekataa mtoto aliyeokoka asiolewe na mtoto wa kipagani, mwiko. Lakini wanawake wenyewe wakaanza kutamani kuolewa, na wale wanaume kwa sababu ni majitu wamezaliwa na Kaini, wakaanza kubaka, kuoa mwanamke yeyote yule, hakuna kujali, wakaingia na watoto ambao Mungu hataki. Ndio maana makanisa ya Kipentekoste tunakataa watoto wetu wasiolewe kwenye makanisa ambayo hayamkiri Yesu Kristo aliye hai. Lakini unashtukia msichana anaolewa, anaenda kwa Abubakari, inaenda kwa Ali. Mungu alishaweka mpaka. Sasa wale watoto wanaozaliwa na Kaini walipoanza kuvamia wale watoto wanaozaliwa na Seti, Biblia inasema Mungu akachukia, akasema aha, mvua haijanyesha, hebu naomba Nuhu tengeneza safina ili niwashikishe nidhamu. Biblia inazungumza kwamba Mungu akachukia, pamoja na hayo akafuta kizazi, kikabaki kizazi kimoja, ila kisa shetani. Maana yake hapa tungekuwa hatuna hata sehemu ya kuishi. Mwanadamu alikuwa ameshaahidiwa asife. Amen, amen. Biblia inasema shetani hakunyamaza kama adui, kama kikwazo cha kwanza katika safari ya mbinguni. Naomba nikuonyeshe kisa alichokifanya kwa Ayubu. Ayubu sura ya 2, kuna maandiko matakatifu yanazungumza habari ya huyu huyu adui. Wengi nashangaa kwa nini mnampenda adui. Adui shetani ni mbaya. Kwa nini mnamfanya kuwa rafiki? Tunamfanya rafiki, kuna matendo tunayatenda yanayomleta shetani nyumbani kwetu bila kutegemea, lakini ni adui, ni kikwazo katika safari ya mbinguni. Naomba nisome Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao ili ajihudhurishe mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako. Hili jambo linaniumiza sana. Kuna mapingano kati ya Mungu na Shetani. Hivi mpaka sasa ujue, Shetani mara nyingi amekuwa na tabia kuzunguka hata kwenye makanisa, anatembea kwenye miji yetu. Wakati ule anatembea kwa Ayubu, Biblia inazungumza hivi, Wapi? Likasema hivi, nimetoka kuzunguka zunguka duniani, lakini humo. Jamani, mlishaona akiwa anatembea humo, hajatembea kule, anatembea humo. Ndani hapa yupo mama mmoja anajiuliza, ni kweli anatembea humo? Amen. Wakapingana, akamuuliza, umemwona huyu mshirika anayejitoa marumaru, anayetoa fungu la kumi, anayetoa sadaka, anayependa sana huduma yako? Nimemwona. Kwani si umemzungushia, si umembariki? Sasa Mungu akasema nenda gusa uliponavyo. Ndo hapa sasa waimbaji wameimba vikwazo. Unamwimbia Mungu, nyumbani kuna vita. Unaombea wengine, wewe uponi. Unatoa mali zako, matatizo hayaishi. Si kwamba Mungu haoni. Mungu anaona. Biblia inasema akawa amemaliza vitu vyake vyote. Biblia inasema wakati watoto wake wakafa, mali zake zote zikaisha, amebaki ni yeye sasa. Akaanza kuugua ugonjwa. Ule ugonjwa aliougua ulikuwa ni ugonjwa wa majipu. Mimi nimeona huko ninapoishi wanawake wengi wameacha waume zao baada ya kuwa wamekuwa wehu. Mwanaume akiwa mwehu ni wanawake wachache anaweza kuvumilia kwamba na yeye avumilie na mwehu. Anaanza kupiga mahesabu, kwa sababu mume wangu amekuwa mwehu, ngoja nitafute mwingine. Sivyo ilivyo kwa watu wa Mungu waliookoka. Ule wehu hujui umetokana na nini? Mke wake na Ayubu baada ya kuona mali zimeisha na mwili wake ni mgonjwa, anakaa katikati ya majivu, Shetani akasema sasa, ule moyo aliosema nisiuguse, ngoja nipite kwa mke ili niguse na moyo wake. Mume wangu na yaani tangu umeshikamana na utimilifu ulishaisha, huna msaada wote ule kwangu. Mkufuru Mungu ufe. Anaingia mpaka kwenye moyo, maana yake akufuru. Mali zake zimeisha, bado anatafuta mmalize na moyo kupitia mke. Ya Ayubu akasema imeandikwa tupate mema tusipate mabaya. Akasema hatuwezi kupata mema tu tusipate mabaya. Mwanamke tayari kile kibarua cha shetani kikanyosha mikono, akawa amefeli. Akatoka hapo akaenda kwa rafiki zake, wapo rafiki wanne. Rafiki mmoja akamwambia hivi, Bwana Yesu atusaidie. Sura ile ya 4 mstari wa 7, naomba nisome kidogo. Sura ya 4 mstari wa 7 anasema hivi: kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Kama mimi nilivyoona hao waliomo maovuni. Maana yake anamtazamisha kwamba Ayubu amepata majaribu kwa sababu ana hatia. Si kweli? Kila majaribu yanayokuja ndani yako si kwamba umetenda dhambi. Shetani anajua safari yako ni ya kwenda mbinguni na jina lako liko kule. Lazima uishi katika mazingira ya hatihati. Katika majaribu hayo hayo simama imara. Katika majaribu hayo hayo mwambie Yesu, mimi sitakuacha. Jamani, haleluya, haleluya. Shetani hataki tufike mbinguni, maana anajua palivyo, lakini lazima uwe na msimamo wakati wa magumu. Hapa ndipo inatakiwa ufahamu, kumbe hapa niko safarini, lazima usimame. Biblia inasema shetani alipopita kwa yule rafiki yake, anamkatisha tamaa kwamba mtu unasali, umekuwepo ndani ya nyumba ya Mungu, kwa nini upatwe na haya? Wanaosema wanapatwa na haya, haya mambo ushakutana nayo kijijini, wengine humu mjini mshakutana nayo, mbona matatizo hayaishi na wakati umeokoka? Kwa hiyo nataka matatizo yaishi kwa mtu anayekwenda mbinguni. Kwa Yesu matatizo Akasema ngoja nitakuonyesha ubingwa nilionao. Sawa, inasemekana shetani alimfuatilia mpaka msalabani. Kama ni dhihaka, wote tunasoma ni dhihaki, lakini mlisikia Yesu alisarenda, alishikilia msalaba mpaka hakikishe amekuokoa wewe na mimi. Jamani, haleluya! Kuokoka haikuwa rahisi. Ayubu alivumilia, akafika hatua akaanza kulalamika, na ilaaniwe siku ilipotungwa mimba yangu igeuke kuwa giza. Alishafika pagumu, lakini mimi nasema Yesu Kristo alimfunika. Wakati wa magumu lazima Yesu atakufunika. Wakati wa magumu mtegemee Yesu aliye hai. Wakati wa magumu mwite Yesu, ataitika. Wakati wa magumu mwambie Yesu, niko hapa na mimi ni mtoto wako. Jamani, haleluya! Kuna mambo ambayo tumesahau. Kumbuka sisi ni Wakristo na ulimwengu mzima una watu wengi. Mara nyingi huwaga Mungu anasikiliza sauti za watu. Unapokuwepo hapa Murusi, ili aweze kuhudumia, anasikia sauti yako. Je, pale Murusi kwenye mtaa wa Nyandeba kuna mtu wangu Mjanga, kuna mtu yuko analia, wapa analia, wapa analia. Sisi tunaitwa waliaji. Muulize mwenzako, wewe ni mliaji? Jamani, haleluya! Wakati sijaokolewa nilikuwa kwenye dini langu mimi, yaani mimi kulia machozi ilikuwa sio kitu rahisi. Hata kama mtu angekufa nilivyoona vya nini vya kawaida. Lakini siku ninakutana na Yesu, huyu Yesu Kristo wa Nazareti, cha kwanza nilijazwa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Nikaanza kunena kwa lugha masaa kama matatu, niko ninalia, anayeniliza simuoni, ila nimekamatwa, lia machozi mpaka makamasi. Niko naambiwa sasa safari yangu, naambiwa niliyoyatenda, naambiwa kila kitu nilichofanyiwa kikaja mbele yangu. Nimemaliza kuomba, ikaja roho ya huruma, moyo wa upendo ukarudi. Walionikosea wote na niliowakosea nikatamani tuombane msamaha. Nikatamani sana kumwona Yesu, nikatamani kuona jina la Bwana jinsi lilivyo. Na kuhakikishia wakati huo ulikuwa wakati wa baraka kwangu. Nikaletewa kusoma Biblia. Biblia hii huwezi kuisoma kwa akili za kibinadamu kaielewa. Roho Mtakatifu akishaingia anakufundisha namna ya kusoma Biblia. Nikachukua Biblia. Biblia nilikuwa natembea nayo agano mfukoni, hata nikienda shambani. Nikimaliza shughuli nasoma kwanza, nasikia moyo na furaha, halafu naingia kwenye maombi. Ikaja sura ya kumtumikia Mungu ambayo sikuitegemea. Nilikuwa mbishi kwamba kumwombea mtu mpaka ufikirie dawa mikononi, mnatudanganya. Hata homa inaweza kupona kwa maombi. Umwekee mtu mkono, wamemtandika uchawi apone. Nini waongo? Mungu akapitia kwangu mwenyewe. Kila ninayemgusa anapona, ninayemgusa anapona. Sasa wakati huo nilikuwa na roho ngumu, nikanyoka, nikawa kama suruali iliyonyoshwa na pasi. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Nikaanza kuona uwepo wa kimungu. Ndivyo ilivyo unapokutana na makubwa, shetani amekuchimbia shimo kupitia kwa wanadamu au mazingira yote yale. Hebu ruhusu Roho Mtakatifu kwanza ashuke mwenyewe akusaidie. Peke yako huwezi. Huu ulimwengu mnaouona bila Roho Mtakatifu, huyu adui huwezi kumshinda. Na Roho Mtakatifu akishuka, kazi yake ni kukufanya uweze kupambana, uweze kustahimili magumu, maana utakuwa na ganzi. Hata ikitokea utakuwa kama Ayubu. Ayubu alikuwa na Roho Mtakatifu, sio hivi hivi. Huwezi kumalizikiwa mali zako zote ukasimama. Wako wengi hapa hata tu kikombe wanagombana ndani, kikombe tu. Umekataa kunipelekea maji bafuni na hujapiga magoti. Mwanamke gani wewe? Wengine wananunuliwa mavazi mapya, lakini mimi hujanunua. Angalia sura ya ndani.
Mume wako biashara imeisha, hata itoa wapi, labda kaibi akakamate mbuzi za watu. Amelima huko hifadhi, amekutana na magemu, amemnyang'anya. Uwe mpole. Ila kwa sababu ya adui amefanya jitihada kulifanya kanisa ambalo linaendelea, tuendelee kumwabudu Mungu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yupo kwa sababu ya kila mwanadamu. Anasema ahadi hii ni kwa ajili yetu sisi sote. Matendo ya Mitume sura ya 2 ukisoma, anazungumza ni kwa ajili yetu sisi sote. Sasa unaweza kutafakari, watu tunaabudu tukiwa wakavu. Unatoa sadaka zako, fungu la 10, malimbuko, lakini Bwana mbona huonekani? Sababu ni zipi? Unaweza kutafakari, huyo adui wakati unatubu kuna kitu ulikisaza. Mara nyingi unapokuwa umeingia kwenye utakatifu, kagua maisha yako, halafu mwambie Mungu, hapa nina udhaifu, naomba unitengeneze, naomba unifundishe, naomba Bwana unisaidie, natamani kuona umenifundisha, umenionya ili nipate nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Huyu Biblia inasema hatuwezi kumshinda hivi hivi. Kanisa tulilonalo sasa hivi, tumekuja sisi kuokoka, shetani alishatupa chini na ni adui amesomba dunia. Amen. Amen. Roho hii imeingia mpaka ikapenya mpaka kwa watumishi kama sisi. Mtumishi mmoja Mzaire amekuja kwenye kijiji kimoja cha mahali, akafanya huduma muda wa siku ya kwanza, na Mungu anatembea. Uone cha ajabu, maana ni kipawa, sio karama. Kuna watu wanajua kuhubiri kwa maarifa. Amehubiri siku ya pili, anamwita mchungaji, inakuwaje ninaishi hivi, hujaniletea hata mwanamke wa kukaa naye ndani? Mchungaji akasema, umesemaje? Nauliza, kama nahubiri hapa hunioni? Mabinti hawapo. Yule mtumishi, wazimu wa Mungu ukashuka. Chukua begi, baba, inatosha kwa huduma yako. Haya, futika, nenda zako. Na wapo mtu anaweza kuwa mwimbaji, ni kahaba, ni mshirika, analipa fungu la 10, moyo wake hauridhiki. Ni kazi za shetani kukuzuia usimwone Mungu. Lakini sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, katika asubuhi ya leo, Bwana kaniambia vikwazo, kuna mitego tumeshategwa. Mwambie Mungu akupe macho ya kiroho, macho ya kuona, uwe tayari kugundua huu ni mtego wa shetani. Mtego mwingine unakanyaga kanyaga, unakatakata, unasonga mbele. Kwa nini unachimbua shimo unatumbukia? Bwana Yesu atusaidie. Huyu adui angekuwa anaonekana, tungemuwinda hata kwa kutumia mapanga, ila sasa haonekani. Ndugu zetu wengi wako hoi, kuna matatizo ambayo hayaishi ya magonjwa. Wakati yule mama anashuhudia hapa, nilikuwa naumwa, nimekumbuka mimi, maana wakati ninaokoka napokea Mungu Roho Mtakatifu, ilikuja huruma ya kuombea wagonjwa. Hata mchungaji hajaniambia kaombea wagonjwa, mimi nilisikia mzigo. Mtumishi, niruhusu nikaombea wagonjwa, nasikia mwili unawaka. Wakina nani wanasikia mwili unawaka kuombea wagonjwa bila kulazimishwa? Maombi mpaka sasa hivi watu wengi mpaka mpangiwe, huna ratiba maalum. Ni kwa sababu shetani anajua ukiomba utapenya. Lakini na kwamba mtu wangu nisikilize, lazima tuumbue siri za shetani katika jina la Yesu aliye hai. Sema umbua. Watu walioko nyuma hawajanisikia kule. Naomba twende pamoja, mtu wa Mungu. Huyu tunamshinda kupitia damu ya mwana kondoo. Haleluya. Tufungue kitabu cha Ayubu. Fungua kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Fungua Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12.
Hivi hivi. Naomba nikuonyeshe uchafu na ubaya alionao kwa ajili yetu. Sura ya 12 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hebu tuseme wote, sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Shetani anashindwa, hashindi? Nauliza kanisa, shetani anashindwa, hashindi? Ndio, shetani anashindwa, lakini lazima uwe na nguvu ya kumshinda. Nguvu ya kumshinda ya kwanza, lazima utumie damu ya mwana kondoo. Siku moja tulikuwa tunasafiri, gari ilikuwa inataka kupinduka. Mle ndio nikagundua kuna wapagani na kuna wanaosali. Mmoja alipiga kelele yala yala, mwingine nikasikia mama yangu, mwingine nikasema baba yangu, nikasema Yesu Kristo, Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kumbe humu kuna watakatifu, ndio maana wamesema Yesu Kristo. Wengi wanaposafiri huwa hawaoni safari yao. Sikiliza nikwambie, adui yupo, tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa maisha yetu matakatifu. Bila kuwa na maisha matakatifu huwezi kumshinda. Siku moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna watoto wa Skewa, Myahudi mwenye kupunga pepo, wakaanza kutumia jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakasema wanamwombea mwenye mapepo amepagawa, wakasema tunakuamuru kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mapepo yakasema hivi, Paulo tunamjua na Petro tunamjua na Yesu tunamjua, na wewe ni nani? Maisha yanaweza kumtandika shetani na shetani akakimbia. Maisha ulionayo yanaweza kumpiga shetani na akakuogopa. Unaweza kutumia damu ya Yesu kwa sababu nasema damu ya Yesu akaogopa, lakini anakimbia kwenye maisha. Mtu mwingine anasema kwa jina la Yesu, hajajua kwamba jina la Yesu lina nguvu gani. Jina la Yesu Kristo linaitwa ni upanga unaokata kuwili. Jina la Yesu Kristo linaitwa ni nyundo inayo.